Wa Global TV Online, kama ambavyo ulikuwa ukisubiria kwa hamu ile kilele cha tuzo za sinema zetu International Film Festival, na leo ndo kilele chake. Februari 23 zinafanyika hapa katika ukumbi wa Mlimani City, na mastaa ni wengi, as you can see, medias na nini, watu ndio wanaingia ingia sasa hivi kwenye red carpet. One of them nimekutana na one of my best best actor kwenye vichekesho, anaitwa Maufundi. Always nikikutanaga na Mau nacheka sana mpaka nashindwa kufanya interview, so leo nimempa onyo mapema. Mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mi mzima hata sijafa.
Suti kama yote.
Kama kawaida. As usual.
Niambie Mau, kitu gani ambacho kimekupa moyo wa kusema tena leo unakuja kwenye tuzo hizi, kwa sababu tunajua last year ulikosa akapewa Kitale kwenye ile category ambayo mlikuwa wote wawili. So kitu gani ambacho kimekufanya leo ukasema no, naenda japokuwa mwaka jana nilikosa?
Kwa sababu nina moyo wa upambanaji. Mi ni mpambanaji na vile vile sanaa ndo kazi yangu. Kwa hiyo sio kwamba unapofeli hapa ndo utakiwa kufanya tena. Jaribu tena na tena na tena. Mwisho wa siku kitaeleweka tu. I think this season is mine.
Kwa hiyo kitu gani ambacho leo umekuja nacho kwenye moyo wako, ukishinda au ukishindwa tena?
Sasa nikishindwa tena maana yake itakuwa kunguru kamnyia binadamu kwa mara ya pili. Kwa maana hana shabaha ila imetokea bahati mbaya. Yeah. Sijui kitatokea, nafikiri naweza nikalijibu hili vizuri zaidi baada ya hii event.
Kwenye kategoria ambayo unashindania wewe ya msanii bora vichekesho, yuko nani na nani?
Kwa haraka haraka ambao nawajua yupo Hassan Kazoa, alafu kuna mtu anaitwa Side wa Kitonga, au nafikiri ndo nawajua haraka haraka, sijui kama wengine ni kina nani, ila hao ndo nawajua kwa haraka haraka, ndo wapinzani wangu.
Mwaka jana tulizungumza hapa hapa kwenye red carpet, ukaniambia kwamba mi nimeshindwa, lakini wewe mwenyewe uliona jinsi ambavyo watu walipiga kelele baada ya ile wale nominees kutajwa, wakatajwa hivyo, fika tu kwenye Maufundi ukumbi ukafurika, lakini unfortunately ukakosa ile tuzo. Ukasema nimeshindwa, lakini umeona watu ambavyo walipiga kelele. So it seems like kama ulipaswa kushinda ile tuzo, lakini haujui kitu gani kilitokea. So this time kikitokea tena kitu kama kile, ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukawaambia mashabiki wako?
Mashabiki wangu sidhani kama nitawasumbua tena na masuala ya kula, sidhani kama tena nitawasumbua na kitu chochote. Ikitokea tena ikawa kama vile,
Kwa hiyo itakuwa hii ndio mara yako ya mwisho kushiriki kwenye hizi tuzo ukikosa.
nitajibu baada. Nitajibu baada. Lakini kama ikitokea tena kama vile, manake mimi naona kabisa nastahili. Watu pia wanaona kabisa mimi nastahili. Kwa nini isiwe? Unaona? Kwa hiyo nafikiri unanielewa ninapoelekea. Nafikiri unaelewa ninapoelekea kuongea ni kitu gani nataka kusema. Kwa hiyo nitajibu vizuri hilo swali baada.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
00099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.